Mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza nafungua channel yako ya Tifu TV, tafadhali subscribe ili uwe mwanzo kupata video zetu mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Share video hii bila ya kusahau kudondosha comment yako, kwani ni muhimu sana.
Mkuu wa Mkoa wa Kusini Pemba Mheshimiwa Rashid Hadid Rashid amewataka wazazi na walezi kuwapa vyakula vyenye afya watoto wao ambavyo vitawajenga kimwili na kiakili na kuwapa makuzi mema kwa mustakbali wa maisha yao. Mkuu wa Mkoa ametoa kauli hiyo mara baada ya kuwatembelea wazazi waliojifungua na kuwafariji usiku wa kuamkia mwaka mpya katika hospitali ya wilaya Vitongoji na Chake Chake. Amesema ulezi ni kazi inayohitaji ujasiri na uvumilivu, ambapo bila ya kuwepo mashirikiano kati ya wanafamilia na mlo uliotimia, kijana hawezi kukua katika hali ya afya inayokubalika.
Tuuenzi mwaka huu mpya, tumetoka salama na tunaingia katika mwaka huu mpya wa 2025. Naomba sana tuendelee kudumisha amani, kumuunga mkono rais wetu wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi katika suala zima la malezi bora ya watoto wetu, ambao tuwape chakula bora kama alivyozungumza daktari, chakula bora cha lishe. Vile vile tuwatunze watoto wetu, tuwafunze, tuwapeleke katika madrasa, tuwapeleke mashule ili waone kwamba watoto wazazi wao tumejitahidi kuwalea na kuwaweka katika mazingira bora.
Mkuu wa wilaya Chake Chake Mgeni Khatib Yahya amesema watoto hao wanahitaji kusimamiwa ili kuona wanakuwa katika maadili yanayokubalika.
Tuwaombee dua watoto wetu wawe ni watoto wema. Mwenyezi Mungu awajalie afya njema. Tunatambua kwamba kina Mheshimiwa Rashid watapatikana hapa hapa, lakini Mheshimiwa mgeni naye pia, afisa mdhamini pamoja na meya ndo hao. Mwenyezi Mungu awakuze katika makuzi mema ya Kiislamu. Lakini pia tuendeleeni kumwombea dua rais wetu mpenzi Dr. Hussein Ali Mwinyi. Mwenyezi Mungu amjalie heri na baraka na azidi kutimiza yale malengo aliyojipangia.
Mapema afisa mdhamini Wizara ya Afya Pemba Khamis Bilal Ali amewataka wazazi hao kufuata maelekezo yanayotolewa na wataalamu wa afya zinazolenga kuimarisha afya za watoto wao.
Endelee kufuata miongozo, maelekezo, taratibu za kiafya ili tuwe na taifa ambalo litakuwa lina watu wenye afya bora zaidi.
Katika hatua nyingine, mkuu huyo wa mkoa amewatakia kheri ya mwaka mpya wananchi na kuwataka kuendelea kuwa na umoja na mshikamano na kulinda amani iliyopo nchini.
Nawatakia kheri ya mwaka mpya 2025 wananchi wote wa mkoa wa Kusini Pemba na Wazanzibari kwa ujumla na Watanzania kwa ujumla, kudumisha amani ili tuweze kupata maendeleo zaidi, na tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri, atuondolee mashaka na mashuku ya duniani na akhera.
Kutoka kisiwani Pemba, Salum Hamad.
Tifu TV inakupatia video mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Tafadhali endelea kutufuatilia kupitia channel yetu ya Tifu TV, YouTube, Facebook, Twitter na Instagram. Bila kusahau kudondosha comment yako, kwani ni muhimu sana. Tifu TV tupo kijamii zaidi.